Na Mheshimiwa Musa Mbaruk, baadaye Mheshimiwa Martha Umbulla na Mheshimiwa Shally Raymond wajiandae.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, labda kwanza mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia afya njema na uhai tukaweza kukutana hapa na kuzungumza mambo mbalimbali yanayohusu bunge letu na nchi yetu. Mimi nianze tu kwanza kwenye swala zima la bajeti. Mheshimiwa Mwenyekiti, bajeti ni makadirio ya mapato na matumizi kwa serikali au taasisi yoyote ile kwa mwaka au kwa mwezi au vyovyote vile viwavyo. Lakini sasa mara nyingi tumekuwa tunapitisha bajeti ambazo hazitekelezeki. Tunapitisha bajeti lakini kwenye upelekaji wa fedha sasa inakuwa kilichohitajika katika bajeti hizo hakitekelezeki. Na vile vile pia kumekuwa na ucheleweshaji wa fedha katika miradi. Kwa mfano miradi inayosimamiwa na halmashauri, fedha unakuta inapelekwa katika robo ya mwisho ya mwaka. Matokeo yake sasa zikifika katika halmashauri, kwa sababu wanaogopa usije mwaka wa fedha ukaisha fedha ikarudi ile hazina, matokeo yake inapitishwa miradi ya haraka haraka, miradi inakuwa iko chini ya kiwango, miradi haikaguliwi ipasavyo, na matokeo yake sasa fedha zile zinakuwa kama tumekwenda kuzitupa. Mimi nashauri serikali ipeleke fedha mapema pale ambapo imekusudia kupeleka fedha za miradi katika halmashauri zetu na miradi yoyote ile ya serikali. Lakini jambo jingine ni katika halmashauri kuzipora nazo vyanzo vya mapato. Mimi kwa mtazamo wangu naona kama vile serikali kuu sasa imeamua kuziua serikali za mitaa, kwa sababu hapo mwanzo tulichukua property tax ikapelekwa TRA, lakini baadaye tena ilipokuja TARURA tukaambiwa parking, mabango na bus stand na mapato mengine yote yanapelekwa TARURA. Sasa ukipatazama hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, TARURA imepewa mamlaka ya kukusanya mapato, lakini taa za barabarani, usafishaji wa mifereji bado uko kule kule kwenye halmashauri. Halmashauri watapata wapi fedha ya kununua luku au ya kulipia umeme wa taa za barabarani? Sasa mimi nasema hapa tunaziua serikali za mitaa. Kwa hiyo mimi nilikuwa na shauri, hebu tuziache vile vyanzo vilivyobaki navyo sasa, tuache halmashauri iendelee kukusanya mapato. Tumekuwa tukiwang'ania kwamba nyingine zinakuwa zinakusanya chini ya kiwango, na kwa mfano juzi hapa wakati tulipokuwa tunapitisha taarifa za jana PAC na LAC, imefika mahala kwamba halmashauri zitakazoshindwa kukusanya mapato kwenye uvuvi inaambiwa waziri atazipoka mamlaka ya kukusanya mapato hayo. Sasa tujiulize, halmashauri zitapelekwa vipi? Wasemaji wengi waliosema wamesema mpaka madiwani sasa wanakaa vikao bila kulipwa posho zao za mwezi wala hizi sitting au posho zao za vikao. Sasa mimi nasema halmashauri kama tumeamua kuziua, tuseme wazi, tuweke wazi, yani tusifiche fiche, kwa sababu hizi halmashauri ndio local government, ndio serikali za wenyeji, ndio zinazofikia kero zaidi za wananchi kuliko serikali kuu, ndio zinazojenga madarasa, ndio zinazojenga barabara, ndio zilikuwa zinajenga labda shule, mifereji, maji taka na kadhalika, lakini tunapora kila uchao. Mimi nina wasiwasi, ipo siku tutakuja chukua vyanzo vyote, tuwaambie wajitegemee, watafute vyanzo vingine, au wananchi tuwachangishe sasa, kama vile kodi ya kichwa. Hii itakuwa sio sawa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nashauri hapa halmashauri ikibidi tuzipelekee fedha kwa wakati, lakini pia miradi ambayo wameikusudia kuitekeleza ipelekwe fedha ambayo inatosha, tusipeleke fedha pungufu. Tunapopeleka fedha pungufu, miradi inakuwa imedumaa, utakuta majengo yamekaa muda mrefu hayapauliwi, zahanati zimekaa muda mrefu hazifanyi kazi. Kwa hiyo mimi hapo nilikuwa nashauri pesa zipelekwe kwa mpango maalum. Lakini jingine ambalo nilikuwa nataka kusema ilikuwa ni kwenye swala zima hili la kodi kubwa kuwaua wafanyabiashara au kukimbiza wawekezaji. Nchi yetu tunasema tunataka Tanzania ya viwanda, lakini ukitazama, mimi kwa maoni yangu naona kama tunasema hapa mdomoni tu. Hao wawekezaji wanapokuja katika nchi yetu, adha wanayoipata, wengine wamekuwa wanahama wanakimbilia nchi jirani. Ipo mifano mengi. Kwa mfano katika jiji letu la Tanga tulikuwa na mwekezaji pale ana kiwanda cha kusaga unga wa ngano kinaitwa Pembe. Pembe Wet Flour, watoto wa Ibilisi. Ni wale wale ambao walikuwa ni vijana waliokuwa wakifanya kazi Pembe, wakifanya kazi CIC, wakifanya kazi viwanda vingine ambavyo vimefungwa, hawana kipato. Anategemewa na familia yake, anategemewa na wazazi wake, yeye mwenyewe ataka kutumia, hana pesa. Matokeo yake wamejiita jina la Ibilisi, Ibilisi simu. Hii inatokana na Demokrasia ambayo ni ya vyama vingi kama ilivyokusudiwa. Labda hapo nitoe mfano. Kwenye jiji letu la Tanga pana madiwani wamerudi kwenye Chama cha Mapinduzi. Mimi ninavyojua, na ndio utaratibu na kanuni na sheria ilivyo, kwamba kiongozi wa kisiasa akihama chama kimoja kwenda kingine za sifa ya kuwa nafasi hiyo aliyoitumia. Sasa inakuwaje madiwani hao wamekushahama kutoka CUF wamehamia CCM, wanaingia kwenye vikao vya kamati ya fedha, wanaingia kwenye baraza la madiwani na wanalipwa posho za vikao na fedha ya mwisho wa mwezi? Haya ni matumizi mabaya ya fedha za serikali.
Asante sana Mheshimiwa Mbaruk.
Mimi naiomba serikali iliangalie jambo hili kwa makini, kwa sababu huu mchezo ukiendelea itakuwa sasa kama sheria na kanuni tulizozitunga na kuwapa kuziheshimu na kuzitekeleza hazina maana yote. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Mbaruk. Tuna